Hii ni K News habari.
Bei ya gharama za haya magari, mkurugenzi, haya magari tumepokea ni mazuri sana, haya ni mazuri sana, na madereva wetu wataendesha vizuri sana, lakini hatakuwa na thamani kama wananchi wangu wataendelea kufa wasipopanda magari kwenda kutibiwa Mbeya kwa sababu ya gharama. Kweli si kweli? Leo gharama ya kumchukua mtu kutoka hapa Mbeya, yule dereva shoti yule anatembea mwendo mkali sana kutoka hapa mpaka Mbeya ni shilingi ngapi? Jamani, mnatoa shilingi ngapi huko mnapopata dharura kupeleka wagonjwa Mbeya? Shilingi ngapi? 220,000. Mganga mkuu, mkurugenzi, wananchi wetu wanatoa shilingi 220,000 kwa ajili ya kuweka mafuta na kumlipa dereva kwenda Mbeya kupeleka wagonjwa wa dharura. Sasa nilikuwa naongea na mganga mkuu pale, tumekubaliana hivi, kwa haya magari yetu kutakuwa na condition mbili. Condition namba moja, kama mgonjwa ni wa dharura sana na mama mjamzito na mtoto mdogo mwaka 0 mpaka 5 au 6 anaumwa na daktari amethibitisha kwamba lazima aende rufaa Mbeya, ni bure. Narudia tena, dharura, daktari hawa wathibitishe kwamba kweli huyu mgonjwa tukimwacha hapa masaa 6 atakufa na uwezo wake hana. Naomba nirudie tena, na uwezo hana, na ni mama mjamzito au mtoto mdogo mwaka 0 mpaka 5 au 6, huduma hiyo itakuwa ni ya bure kwenda kujifungulia Mbeya Meta, bure. Condition namba 2, mgonjwa yoyote kwa matakwa ya muuguzi, si kama nitakuwa naelewa Kiswahili kinaeleweka hicho, kwa matakwa ya muuguzi. Yaani mimi hapa mzee Kilongozi ni katibu wangu, anaumwa sana, nimeona kidogo matibabu ya hapa nikate rufaa niende ya rufaa. Namwambia mganga nataka nimpeleke mimi mwenyewe, nina hela zangu, nataka nimpeleke mzee Kilongozi wapi jamani? Mbeya. Kwa hiyo serikali inakutolea ruzuku, badala ya kulipa shilingi 250,000 220,000 kule Mwambani, ukija kwetu unatoa shilingi 120,000. Ndambira makofi ama ache ngusu uvya, lakini imeeleweka hiyo eh? Mzee Zozo, umeelewa baba?
Hii ni K News habari.